Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana Diamond amezungumza,
Ametoa la moyoni, ametoa. Unajua jana ilikuwa ni siku yake.
lakini hata kutoa mi naona kama hajatoa yote yani. Eh?
Lakini kama vile mimi nimemuelewa au wewe umemuelewa kidogo?
Wacha tuwasogezee wana Together. Liko hivi, jana bwana Diamond kwenye alikuwa pale Big Sunday Live kwenye kile kipindi, kwa sababu walikuwa pale wanasherehekea party kwa pamoja. Kwanza kulikuwa na vitu viwili ambavyo vilikuwa vinafanyika, au sio?
Kwa Big Sunday ilihamia, yeah,
Kulikuwa na birthday ya Romy Jones, lakini vile vile alikuwa na launch albamu yake, au sio?
alikuwa albamu yake ya The
Kwa ile albamu yake ambayo inaitwa Changes, unaona?
Change.
Kwa jana kulikuwa na vitu viwili pale kwa mpigo vilikuwa vinafanyika. Kwa hiyo WCB yote kwa ujumla ilikuwa pale.
Kwa hata ile Big Sunday ikabidi amishiwe kule pale si Hyatt si Elegance, pale walikuwa pale, kila kitu, shughuli zote zilifanyika pale.
Ameshiwe kule. Yeah.
Kwa Big Sunday walifanya issue zao na baadaye tena shughuli ikaendelea kule kupata burudani, watu wakina Mbosso wakaperform, kina Rayvanny, Zuchu, Lava Lava.
Kuna Zuchu. Diamond anasema kwamba niliomba kupewa nafasi, niliomba nafasi bwana nikanyimwa.
Kanyimwa.
Diamond.
Unajua haiwezekani, haiwezekani.
Kweli CEO kabisa, eh?
Unajua Lava pata ni bahati.
Eti anasema eti unajua kuperform hapa hivi kupata ni bahati bwana. Mimi niomba nafasi hapa nikanyimwa hapa. Nikasema Diamond hapo ni kamba tu.
Hiyo alikuwa anachenga swali, aliuliza swali kwamba unajua aliingia na shemeji yake, aliingia ndani sasa kusema unajua siku zote tumeshakuzoea unakuwa unaingia Ricardo Momo, kusema tumeshazoea unakuwa unaingiaga na Zuchu nini, sasa leo unaona umeingia na shemeji yako, vipi Zuchu wewe umemwacha wapi?
Yeah. Mke wa nani yule? Ya Ricardo Momo. Na Zuchu.
Akasema Zuchu bana kawai kuja kwa sababu alikuwa na maandalizi ya kuperform ya kwa hiyo akanyimwa bana.
Ya kuperform. Mimi nimeomba nafasi nikanyimwa bwana.
Unajua mimi nikaja peke yangu sasa nikawa sijazoea
Kwa hiyo ndio maana nikaja peke yangu. Sasa walishaga nizoea mimi naingia na ubavu wangu.
ubovu wangu sasa nikamwambia ikabidi
Nikaona shemeji hapa, shemeji yetu ingie bwana.
ingie bana, ikabidi amshike na watu walivyo haraka haraka kwa tu Diamond ana mtu mpya akajua Diamond amesha jamani, watu washinda hata kumuelewa huyu ni nani, huyu ni nani.
Wakasema wadaku wana mambo. Yani unashinda mtu na shemeji yake, lakini mtu anashangaa
Washinda watu mtu na shemeji yake, watu wanasema Diamond ana mke mpya Diamond, yani tayari kampiga Zuchu chini, si nini, kumbe shemeji yake maskini, mke wa ndugu yake kabisa yule Ricardo Momo.
kampiga Zuchu chini. Shemeji yake bwana. So aliweza kuulizwa pale kwamba tunaonaona vitu mitandaoni ambavyo vinaendelea. Tunaona Zari ameweka pale plate number, ameipimp gari yake plate number pale akaweka baba lao.
Balao
Tunaona wewe umeenda kucomment kule, wengine wameungana huku.
ndio comment pale.
Vipi mzee baba?
Waje sasa, mbona tuelewi?
Kasema unajua kwanza ni kazi ni kazi ngumu sana.
Haikuwa jambo rahisi, haikuwa jambo rahisi.
Alikuwa
Unajua bana, Diamond anakuambia kwamba ametumia nguvu nyingi sana, haikuwa jambo rahisi sana, ametumia akili sana.
yeah, ametumia akili.
Ndio maana tulikuwa tunajiuliza sisi toka juzi kwamba hawa watu wamekutanaje, Hamisa na Tanasha.
Na inawezekana Diamond alivyozungumza hivi, kuna kitu ambacho mimi nimenoti kwamba inawezekana Hamisa na Tanasha wamekutanishwa na Diamond.
Mkutanisho na Diamond ya toka juzi tulikuwa tunajiuliza hili swali, tulikuwa tunajiuliza wote hapa sema wamekutana kutanaje hawa, imekuwa kwaje?
Yani nani aliyemwanza mwenzake?
Lakini hapo aliyemwanza mwenzie ni nani? Sasa ulikuja kuona
Hamisa, kwamba Hamisa ampigie simu Tanasha, Tanasha najua nataka nikuvishe, kitu ambacho hakiwezekani.
kitu ambacho hakiwezekani.
Tanasha ampigie Hamisa, ewe Hamisa nataka ni Hamisa mwenyewe ataanza hivi huyu mwanamke amekosa wa kuwavalisha Kenya huko kote.
Amwanze kwamba anatafuta Kenya nzima kule au Tanzania hapa amekoswa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho sisi hatukijui. Ndio maana tunasema kwamba kuna maisha ya mitandao na maisha ya nje ya kamera.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Kwa maisha ya nje ya mitandao ndo maisha ambayo yako bora na maisha halisi ya kila mtu moja moja.
Kweli.
Kwa hiyo tunakuja kuona Diamond ametoa tamko kwamba hawa wameulizwa swali kuhusiana na ukaribu, na comment mara mama lao kiboko yao na hao wameungana, tuna mambo yashaka fresh, imekuwaje? Akasema kwamba nashukuru sana kwa sababu haikuwa jambo rahisi kwa kutanisha sivi, niko fresh na wote ambao nimezaa nao.
Na wanawake wangu wote ambao nimezaa nao.
Kwa hata Tanasha ile ya mara ya kwanza ile kuonekana akasema kwamba mimi sasa hivi nitaendelea na harakati zangu za maisha ni nini, kumbe asi mambo yameisha.
Yeah. Mambo yameisha bwana.
Mambo yameisha bana. Kwa wale ambao wale ndugu zetu wa Kenya ambao wanapenda kusema kwamba
Sema Tanasha sasa anaenda kufanya interview siku za hivi karibuni, kwa sababu jana amesema kwamba kuna media tour anataka kufanya kwa sababu ya ngoma yake.
anaenda kuanza ngoma yake, anaweza lazima ataulizwa swali lazima, tena watu ni kweli tunasikia kwamba Diamond aliweza kuulizwa kwenye kipindi chake cha Big Sunday kwamba sasa hivi yupo vizuri na pande zote tatu, kwa Zari iko fresh, kwa Hamisa fresh na pia kwa Tanasha.
Huenda anaweza akafika akasema bado. Ni kweli mnaongea?
Vipi unasemaje? Kwa hiyo huenda bana, mimi naamini inaweza kawa Diamond anachokiongea ni kweli, asi mambo yakawa yako fresh yeye na mzazi mwenzie. Unajua sio vizuri Diamond aone mtoto wake anakuwa Yule NJ, afu ndo anakuja zidi anazidi kuwa copy ya kwake, afu aendelee kumkazia.
Hapatani pia na wakina Dylan, kina Tifa.
Hapatani kina Dylan inakuwa sio fresh. Kwa maana yake lazima kama kweli Diamond alichokisema kwamba ameshaweka fresh mambo yote yako poa sasa hivi anaongea nao fresh kama mzazi mwenzie. Fresh sana, mimi nampongeza.
Kwa maana yake sasa hizi timu hizi vipi sasa hapo?
Hizi timu zitakuja zisambae. Hizi timu Diamond kama kweli alichokimaanisha ni kweli, zitakuja zisambae. Maana yake ipo siku ziishe, yani maana yake yani wote waungane wote
Zitakuja zisambae kwamba kila mmoja yani kucomment Zari kuona comment kwa Tanasha iwe kawaida.
ya kawaida yani iwe kawaida kabisa. Ha? Itafikia hiyo kama mwenye watoto ndio ameamua vile. Sasa kabla sasa kama hutaki comment kwa Tanasha, haulambi hela yoyote. Usiniambie kuhusu watoto. Kwa lazima pale watu waanze kucomment. Kwa sawa vipi ameposti Tanasha, mimi bando vipi Hamisa ameposti chochote Diamond? Nika comment. Yaani watakuwa wanaulizana kwa sababu yani unajua mambo ni moto hivi hatari sana.
Kama usipo comment?
Kama mimi bado sasa nimewaambia sasa hivi upendo rudi kama zamani, mtakuwa mpendane. Itakuwa akifanya hivi huyu msupport, akifanya hivi nisipoona comment yako na ameposti na siku mbili tatu sijaona comment yako, utajijua mwenyewe kuhusu matumizi. Sasa kwa ameshasema mimi kuhusu kaniambia si watoto wamefanyeje? Poa. Wenye kiburi watasema poa, nitajihudumia mwenyewe. Lakini mwisho wa siku unaanza kumtafuta. Kwa hiyo bwana watoto wanataka kitu fulani.
Ndio nataka kwenda shule.
Mtoto anataka kwenda.
Ni kazi ngumu sana kusimamia mama kama mama mwenyewe.
Sana. Yaani yeye kama yeye vyote.
Tunaona Zari pale ana pesa lakini alikuwa anataka baba ahusike.
Anataka ahusike baba, kuna sababu hela alizonazo yeye zina hesabu nyingine. Kuna wale watoto wengine watatu wana mafungu yao kila mtu mle. Na wale ni zile wana haki ya kuchukua kitu chochote, wana haki ya kuomba kitu chochote kwa sababu zile hela ni za babao. Na hao wengine wawili babao yupo. Unaona?
Okay. Ndio maana Zari akang'ang'ana.
Kwa hiyo na hawezi wakategemea zile hela za upande ule kwa sababu zile haziwahusu kabisa.
Okay.
Nyie baba yenu yuko kule Madale, ana hela yake, ana rekodi lebo yake, ana Wasafi nini zote. Kwa hiyo nyie baba yenu yuko kule.
Kwa hiyo unaweza kukuta Tifa hapo Wasafi Media ile yote yote yake.
Kote ni ya kwake. Wasafi FM ni ya NJ. Umeona? Ile Wasafi Record ile
Eti Wasafi FM ya NJ.
Alafu ile nani ile ni record label ya WCB ile pata ni ya Dylan. Umeona? Alafu ile na nani yule mwingine yule Tifa nani?
Nani NJ?
Nila yule, Nila ni yule, Nila ni atajengewa kule wanakohamia headquarters za nini nini kule.
Okay. Anachukua jengo na anachukua jengo moja pale.
Kila mtu Anachukua, anagawana cha kwake.
Kijiji chote nani kijiji chote kila anakichukua.
Cha Kigamboni kule anakuwa NJ si ndo ameshachukua Wasafi FM.
NJ?
Yaani ile Wasafi TV ni ya yule, alafu FM ni ya yule. Ameshagawana, kila mtu anakufa na chake. Akiongezeka mtoto mwingine itabidi sasa Diamond anunue hata shamba, amkabidhi shamba. Akawa hata mkulima huko wa miogo.
Aisee, ni moto.
Kwa mimi kikiwa kama Diamond karudisha upendo, karudisha mawasiliano kwa hizi familia zote, hao wazazi wenzie wote watatu.
Inabidi aoe wote.
Ni jambo la kumpongeza. Hawezi, itakuwa ni vita. Yaani ni vita ya maji maji, wote ni mastaa.
Sasa wote wameshapatana.
Wamepatana tu ile mawasiliano.
Yaani maana yake sasa hivi Tanasha na Hamisa wanaweza kukaa nyumba moja.
Yes, hapo ni parefu mwanangu. Parefu, parefu. Kwa Diamond akija tu
Hivi kwa Tanasha sasa unaona sasa hivi yani mtoto wa Tanasha ni wa Hamisa, mtoto wa Hamisa ni wa Tanasha.
Sasa akiwa sambali, yani yuko kule. Sasa ndo Diamond ameweka kwenye nyumba moja au sehemu tofauti tofauti. Kwamba waishi tu fresh asili kwa sababu wamepatana. Wamepatana tu wasi mambo wameweka sawa, labda Diamond kuweza kuwa connect au kishatengeneza na group la WhatsApp wanakuwa na chat. Hatujui sisi unakuta kwa sababu sio wazazi wake. Mama watoto wangu, group inaitwa wa mama watoto wangu. Alafu yeye anakuwa anaingia pale ndo baba nini, alafu
Ndo admin mwenyewe.
Anakuwa admin mwenyewe. Ashawadi wote watatu. Ana post anaambia kwa nataka ni post kitu fulani. Kwa hiyo sasa wote mjitahidi mcomment. Ila anawapa kwa muda. Wewe utaanza Tanasha, baadaye utakuja Hamisa. Mwisho utakuja malizie mama lao, sawa? Haya, haya. Kwa anakuwa anawapa muda interview yani kwa fresh, maisha yanaendelea. Na watoto mle wamo mle mle wenyewe wanakuwa wanakuta ile group la familia nini, group letu hili nini. Mama Dangote kwa ndani nini. Juma Lokole ile, Juma Lokole akiingia atakuwa anatuletea story. Hatari sana.
Jana bwana walisema hiki na hiki na hiki.
Jana walisema hivi bana, kwenye group, so kuna group la familia. Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.